Na makadirio ya mwaka huu ya mwaka 2026 2027, na kwenye miundo mbinu naona mwaka jana tulikuwa na makadirio ya shilingi milioni 608, mwaka huu ni shilingi milioni 535. Na nauliza Tom, kwa nini tunaona kupungua kwa fedha za miundombinu? Je, serikali imeamua labda kuhamishia kipaumbele kutoka katika ujenzi miundombinu hadi katika sekta za kijamii, na iwapo ndiyo, basi hii ina athari gani?
Bajeti ya mwaka huu ni ngumu sana kuongelelea, maana in a way kuna vile imeshikana na uchaguzi ambao unakuja 2027. Ukijiuliza jinsi mwenzangu amesema hapa, ni kwa nini bajeti ya State House inaweza ongezwa? Na tunajua ofisi ya former Prime Minister inatolewa kwa bajeti, inakuwa cancelled kwa bajeti. Ilikuwa 2026, 2025, 2026, na imekuwa cancelled sahi, haitakuwa, maana hiyo ofisi, holder ya hiyo ofisi hayuko tena. Swali, kwa nini bajeti ya State House itaongezwa? Ni nini tunataka kufanya na hiyo pesa? Swali lingine ni kuongeza pesa si mbaya, lakini pesa imeongezwa wapi? Niruhusu niseme hii kwa Kiingereza. Kuna vitu tukiangalia pale utaangalia kwa ministries zote ambazo zimepewa pesa, utapata kuna laini zingine za other operational expenditures. Utapata laini ya office equipment and furniture, purchase of furniture. Utapata laini ya trainings, utapata laini ya domestic travel, utapata laini ya foreign travel. Swali, tukisema uchumi iko mahali iko, do we need to prioritize? Tunahitaji kuprioritize hizi wakati huu kweli? Ama tuko na agenda ile ingine Wakenya wafanye nini? Hawatambui. So nikirudi kwa swali lako,
Naam.
mimi nikiangalia ni mitego tu Wakenya wamewekewa. Niruhusu nitumie hiyo. Ni kamitego juu wale watu ambao wanatengeneza bajeti ni experts, si wapumbavu, ni experts, na yale ambao wanafanya wanayajua, wanaelewa vizuri sana.
Umesema ni experts.
Ni experts. Na ukikaa na wao usikize, kesho utasikia wakiongea. Ni experts, na tunajua treasury ama executive, wale ambao wenye wanakuwa kwa hizo positions ni wale ambao wanaelewa maneno ya uchumi vizuri, maneno ya hesabu, maneno ya finance wanaelewa vizuri sana.
Naam.
Lakini wakitoa pesa ile place ambayo inafaa isaidie raia waipeleke kwa luxury, hapo ndio shida iko. Na mimi bottom line yangu, hii bajeti percentage kubwa tusishangae inaenda kufund campaigns za uchaguzi ujao.